Okay. Two questions.
Hey, hongereni kwa mchezo lakini pia umekuwa mchezaji bora wa mchezo. Tuambie unajisikiaje kuwa mchezaji wa kwanza kubeba tuzo ya Man of the Match katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi nyumbani?
Najisikia faraja kama mchezaji kwa kupata man of the match katika mchezo wa leo. Kwa najisikia vizuri alhamdulillah, lakini zaidi na zaidi ni kupata matokeo. Tumepata matokeo katika mchezo wa leo, tunamshukuru Mungu.
Ugumu wa wapinzani lakini pia michuano kwa ujumla, na kipi mnawaahidi mashabiki?
Wapinzani walikuwa wana timu nzuri na wachezaji wazuri na experience kubwa, na sisi tunaomba sana mashabiki waendelee kujitokeza kwa wingi katika michezo inokuja ili sisi kutupa nguvu kupambana kuchukua kikombe.
Mnaahidi kwamba litabaki nyumbani?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutabaki. Tuombe Mungu. Shukrani.
Ilikuwa ngumu kiasi gani mchezo wa kwanza nyumbani na ni mchezo wa ufunguzi kupata matokeo?
Kikweli ulikuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kujitoa kwetu na pamoja na support ya mashabiki tumeweza kufanikisha kile ambacho tumetoka nacho na kile ambacho tulitarajia, kwa sababu tulitarajia mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa ngumu, lakini tutarajia matokeo hayo. Kwa Mungu atujalia, namshukuru sana.
Ambacho kwa kinawapa matumaini kwamba pengine leo mtapata ushindi katika mechi ya kwanza ya nyumbani?
Cha kwanza ukiangalia mashindano hapo nyumbani, lakini pia idadi kubwa ya mashabiki ambao wamejitokeza kwa kweli ni surprise, na pia ni waendelee tu kuambia waendelee kujitokeza. Sisi tupo, tutaendelea kulipambania taifa letu na kuhakikisha tunacheza fainali katika mashindano haya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mmekutana na ushindani kiasi gani kutoka kwa wapinzani wenu?
Upinzani ulikuwepo kwa sababu hatukuwahi kuwaona mara kwa mara katika timu yao hii ya wachezaji wa ndani. Kwa hiyo ilikuwa inatupa ugumu, lakini sisi kwa uzoefu wetu na kwa video ambazo tumeziona kwa uchache tumeweza kujua weakness zao na pia uzuri wao. Kwa hiyo tumeweza kutambua hilo na maana tukaingia na tahadhari kubwa.
Neno kwa mashabiki mnawaahidi nini?
Tunaahidi kwanza wajitokeze kwa wingi, waendelee kutusupport, lakini kikubwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda kucheza final Kenya.
Nini siri ya mafanikio?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu wote, tumemaliza mchezo salama na tumetoka na ushindi. Siri ya mafanikio siwezi kusema najua sana ila ni mazoezi na mwalimu tuliye naye. Kiukweli mwalimu tuliye naye ni kama mzazi, yani anatufanya sisi kama watoto wake na anatuelekeza nini cha kufanya tukiwa uwanjani, na hiyo ndio siri ya mafanikio mpaka tunatoka na ushindi.
Pengine muda mwingi wa kushiriki michuano mikubwa ya kimataifa imeongeza uzoefu kiasi kwamba kila timu ambayo unakutana nayo nje ya mipaka ya Tanzania unakuwa na uzoefu na nguvu na kasi ya kupambana dhidi yao.
Ya, kiukweli tunapata uzoefu kutokana na mechi pia tunazocheza kwenye klabu zetu. Tukija kwenye timu ya taifa tunakutana na mataifa tofauti, kwa hiyo tunakuwa na ule uwezo wa kupambana na kila mtu kwa sababu tunakutana na hizo mechi. Kwa hiyo tunashukuru tunavyokutana na mechi kama hizi ngumu, tunapata uzoefu sisi vijana na tunakuja katika game ya football. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu na watu ambao wanatuzunguka ni watu ambao wamecheza hiyo michuano na wanatupa nguvu sisi wadogo zao tuweze kupambana na tusiogope wapinzani ambao tunakutana nao.
Asante sana.
Shukrani.